Ni Alhamisi tulivu kabisa Novemba 7 mwaka 2019. Ni kualike katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani hii leo. Utakuwa nami Omar Katanga. Na tuanze na taarifa kuhusiana na kivumbi cha ligi kuu ya Vodacom imeendelea tena jioni hii ya leo kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, Tanzania Prisons ikiendeleza rekodi yake ya kutopoteza mchezo msimu huu baada ya kutoka suluhu na Simba Sports Club. Simba ambayo hadi sasa imecheza mechi 9 ikishinda mara 7, kutoka sare mechi moja na kupoteza mara moja, iliuanza mchezo huo kwa kasi, lakini safu imara ya ulinzi ya Tanzania Prisons ilifanikiwa kuzuia hatari zote. Prisons kutoka mkoani Mbeya ikiwa chini ya kocha Adolf Richard nayo haikuwa nyuma, kwani ilifanya mashambulizi kadha langoni kwa Simba, lakini washambuliaji wake hawakuwa makini kuweza kupata bao. Katika mechi 7 ilizocheza Prisons, timu inayomilikiwa na jeshi la magereza, haijapoteza hata mchezo mmoja, lakini imepata ushindi mara 3 na kutoka sare 7 na ipo nafasi ya 4 ikiwa na pointi 16. Hata hivyo, Simba imebaki kileleni mwa ligi hiyo ikiwa na alama 22 ilizozipata katika mechi 9 ambazo imeshacheza mpaka sasa. Kocha wa Simba Patrick Aussems amekiri kuzidiwa maarifa na Prisons hasa katika kuupenya ukuta wake, huku kocha wa Prisons Adolf Richard akisema amecheza kwa nidhamu kubwa mno katika mchezo huo.
They came here only to think to defend, to reduce the spaces, and they were dangerous in counter-attack.
Wapinzani wetu wamekuja na mpango wa kujilinda na kuziba nafasi zote uwanjani na ni watu hatari katika mashambulizi ya kushtukiza.
So organization from them was good.
Walijipanga vizuri sana.
We have the possession of the ball.
Tulimiliki mpira tukajaribu kupenya kulia na kushoto, lakini kote wakaziba.
I don't know how many percent.
Tangu nimekuja Tanzania, hii ni mara ya kwanza kuona timu pinzani ipo vizuri katika kuzuia huku akicheza mashambulizi ya kushtukiza.
We try to go on the left, on the right, but I tell you, they defend very well. It's a kind of football, only to defend and to play counter-attack.
Na ndio maana unaona tulikuwa tunavizia fast break attack na counter attack basi. Hatukucheza kwa kuvizia kitu chochote kingine zaidi ya hiyo, kwa sababu Simba ni wazuri na timu nzuri. Kusema kweli, mimi nashukuru game ilikuwa nzuri, vijana wangu watazidi kuelewa mchezo ulivyo. Kwa kuna baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa tunaona tukiingia wao wataongeza kitu fulani katika tunachotaka. Na ukiangalia sisi tumetengeneza nafasi kwenye hiyo fast break attack. First half tumekosa magoli matatu, second half tumekosa magoli mawili. Yanatosha sana kwenye game.
Ligi hiyo ya Vodacom itaendelea tena kesho Ijumaa kwa michezo kadha kuchezwa, ambapo kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, wenyeji Azam FC watacheza dhidi ya Biashara United kutoka Mara. Timu zote mbili zimetamba kuibuka na ushindi katika mchezo huo utakaochezwa kuanzia saa 1 usiku kunako uwanja wa Azam Complex.
Tunakwenda uwanjani sasa, kila mmoja anahitaji kuweka hali yake iwe nzuri, lakini sisi kwa upande wetu kama Azam Football Club, walimu wameweza kuangalia makosa ambayo yamejitokeza katika mchezo uliopita ambao tulicheza katika uwanja wetu wa nyumbani na sare haikuwa nzuri kwetu. Sisi tukiwa nyumbani tunahitaji tupate ushindi, lakini bahati mbaya ni kwamba iliangukia sare bila kufungana. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mchezo mgumu, lakini kwa upande wetu ni kwamba maandalizi yamefanyika ya kuchosha, lakini vile vile hatuna majeruhi hata mmoja, wachezaji wote ni wazima. Kwa hiyo mwalimu ana wigo mpana wa kuangalia kwamba nani aanze na nani awe benchi katika kusaidia timu yake.
Sisi kama Biashara tumejiandaa tayari kwa mchezo, kwa maana ya kwamba tutawakabili Azam kwa namna ambavyo tutakavyowakabili. Tuko vizuri kisaikolojia, tuko vizuri kitechnique, tuko vizuri kitactics. Kwa hiyo yote kuchangia na vijana wana ari ya mchezo, ukitilia maanani kwamba mchezo wa mwisho kwa KMC tumepoteza, basi tutautumia mchezo huo katika kurekebisha makosa ambayo tumekwishafanya.
Katika mchezo mwingine hapo kesho, KMC itaikaribisha Kagera Sugar kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam katika mchezo mwingine wa ligi kuu. Kocha msaidizi wa KMC Ahmad Ali amesema kikosi hicho kimejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi.
Tumejaribu kujiandaa kwa mechi ya Biashara na Mwenyezi Mungu ametusaidia tumeweza kupata matokeo, lakini kabla ya mchezo huo tulikuwa tuna mchezo wa Ruvu Shooting, hatukufanya vizuri. Tuliangalia wapi ambapo tulikosea na tukaweza kukaa vizuri na vijana wetu na kuwaelekeza nini ambacho tunapaswa kufanya sasa kwa ajili ya mechi iliyokuwa mbele yetu. Sasa kwa lile mechi ilikuwa ishakwisha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile. Nao sasa tunajiandaa kwa ajili ya Kagera Sugar. Kwanza tunaheshimu timu ambayo tunakutana nayo, ni timu nzuri Kagera Sugar. Wako vizuri kiukweli, lakini yote kwa yote Kagera wana plani zao na sisi tuna plani zetu. Kikubwa ni kuweza kupata pointi. Jinsi gani utapata pointi kwa maandalizi ambayo umefanya, kwa plani ambayo kila mtu anakuwa amefanya, ndicho ambacho kitampatia matokeo.
Kwa maandalizi yameenda salama, kwa sababu tulicheza mechi ngumu sana iliyopita na tunajua mechi hii itakuwa ngumu zaidi ya ile, lakini wachezaji wote wako vizuri na tunaomba Mwenyezi Mungu kesho waamshe salama, wawe na nguvu ili tuende tukapambane tena.
Na kule mkoani Mtwara, Ndanda FC wana Kuchele wanaikaribisha Yanga ambayo ipo chini ya kocha wa muda Boniface Mkwasa Master katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom. Mchezo huo utachezwa hapo kesho kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona huko Mtwara, na leo Yanga alifanya mazoezi katika uwanja huo. John Kasembe alikuwa shuhuda katika mazoezi hayo.
Akizungumza na wanahabari mapema ndani ya uwanja wa Nangwanda Sijaona baada ya timu yake kuwasili kwa wakulima wa korosho wana Kuchele wa mkoa wa Mtwara, kocha wa Yanga Sports Club amethibitisha kunyakua alama hizo tatu dhidi ya wenyeji wake timu ya Ndanda.
Kwa maandalizi tumeyafanya, ingawa jana tulipanga tufanye mazoezi, lakini kwa muda ambao tumefika tusingeweza kufanya. Kwa hiyo tumefanya asubuhi, vijana wako vizuri, wameitikia vizuri. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha. Uwanja ni changamoto, uwanja bado sio standard haswa ya kusema kwamba unaweza kucheza mpira mzuri sana, kwa sababu unaona majani mazuri na umekuwa na unaonekana kama kitokea pengine hamna mvua basi kutakuwa ni vumbi nyingi. Kwa hiyo uwanja bado changamoto, lakini kwa sababu ndio hali halisi na sisi tumejiandaa kutumia, tumefanya mazoezi leo, basi naamini tutauzoea pengine hapo kesho.
Ikiwa ni mechi yake ya kwanza tangu kukabidhiwa kuiongoza timu hiyo, kocha huyo wa Yanga akaeleza maandalizi yake.
Changamoto zipo kwa sababu ndio mara ya kwanza na sio mara ya kwanza kufundisha Yanga. Hii Yanga mimi nafundisha labda mara kama ya tatu hivi, kwa hiyo sio kitu kigeni kwangu mimi. Isipokuwa sasa kwa vile ambavyo nimekuta timu ikicheza na nimeingia katika kipindi ambacho hakuna hata ule muda wa preparation, itabidi tuone na ile hali ambayo tunaiona na ile hali ambayo nilikuwa naiona wakati nikiangalia nikiwa nje ya technical. Kwa hiyo sasa nimekuja, basi changamoto ndio hizo, lakini naamini kwamba kutokana na experience yangu tujaribu kuweka mambo vizuri.
Kwa upande wake, kocha msaidizi wa Ndanda Sports Club naye amewahakikishia wanakuchele kuutumia vema uwanja wake wa nyumbani.
Tumejiandaa kwa maana tumetengeneza timu, tumetengeneza game plan kwa ajili ya kuwakabili Yanga. Tunajua Yanga ni timu nzuri. Yanga ina wachezaji wazuri na viongozi wazuri. Lakini hata sisi Ndanda pia ni timu nzuri. Maana yake sisi tunazihitaji sana pointi tatu za Yanga kuliko wao, kwa sababu sisi tuko chini. Kwa hiyo zile pointi tatu za Yanga zitatusaidia kutusogeza juu. Wachezaji wote wako salama, tunamshukuru Mungu, wote wamepona, wako vizuri. Kwa hiyo sisi ni option yetu walimu, nani aanze, nani abakie.
Mchezo huo unaotarajiwa kufanyika hapo kesho ukiwa na historia ya kutoa suluhu ya bao 1-1 kwa mechi yake ya mwisho kwa msimu uliopita. Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Na sasa ni masumbwi. Homa ya pambano kati ya bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo na Arnel Tinampay ambalo litaonyeshwa mubashara na Azam TV Novemba 29 mwaka huu inazidi kupamba moto. Leo hii umefanyika mkutano maalum na waandishi wa habari kuelekea pambano huo ambao umeteka hisia za watu wengi sana hapa nchini. Taarifa zaidi na Rahabu Fredi.
Msisimko wa ngumi umerejea katika jamii ya Watanzania, ambapo gumzo sasa ni pambano la ngumi kati ya Hassan Mwakinyo wa Tanzania na Arnel Tinampay raia wa Ufilipino. Mabondia hao wataonyeshana kazi Novemba 29 mwaka huu kwenye uwanja wa Uhuru kuanzia saa 12 jioni, na mpambano huo utarushwa mbashara na Azam Sports 2, channel iliyopo ndani ya kisimbuzi cha Azam TV. James Sangi, yeye ni promota wa pambano hilo akitokea kampuni ya Hall of Fame. Hapa anaweka wazi kuhusu maandalizi ya Mwakinyo hadi sasa huko mkoani Tanga.
Maandalizi yake yako vizuri kabisa, na kwamba wewe Mtanzania utakapofika pale siku hiyo uwanja wa Uhuru Stadium tumeweza kutransform. Kila Mtanzania atakayefika pale, kona yoyote utakayokaa utaweza kuangalia pambano hili, kwani tutafunga skrini 10.
Mikakati ya uhamasishaji ya pambano hilo ipo juu, na sasa wasanii wa filamu na Bongo Flava wamejitokeza kuunga mkono juhudi za kurejesha mchezo wa ngumi katika zama zake.
Niko hapa sana sana kuhamasisha wadada, na kwa kulitambua hilo nimesikia kaka akiniambia kwamba kwenye pambano la utangulizi kuna mwanamke mwenzetu anapigana. Kwa hiyo I'm very excited kuona mwanamke, ingawa mimi siwezi hata kuthubutu.
Wasanii Steven Mengele maarufu kama Steve Nyerere na Hamisi Mwinjuma anayejulikana zaidi kama Mwana FA nao hawapo nyuma kuelekea pambano hili kali na la aina yake.
Mwakinyo, unapomzungumzia Mwakinyo, mkono wake mmoja wa Mwakinyo, mkono mmoja ni sawasawa na bedifodi za mkaa 7, ni sawasawa na ng'ombe wanne wa maziwa. Hadi sasa hivi ninavyokuambia, hoteli za Dar es Salaam muda hujafika, tarehe haijafika. Nataka kukuambia nyumba za wageni watu wameshaanza kufanyaje? Wananchi kutoka Tanga. Tunazungumzia uwanja kujaa watu 10,000, haijawahi kutokea. Na niwaambie wana Azam na Watanzania kwa ujumla, kama Mwakinyo atafika raundi ya 5, Mfilipino hajatapika nyongo, mimi tena kazi ya sanaa naacha.
Yeye anajua mchezo wake kuliko wote sisi na anajua anachotaka afanye. Nafikiri tu kitu ambacho unaweza kumshauri generally ni focus yake tu, ili atulie kuelekea kwenye ile pambano, vitu visimdistract na ajue kama anaiwakilisha nchi na anafanya kitu kikubwa ambacho hakijawahi kufanyika kwenye historia ya boxing kwenye nchi hii.
Wadau wa ngumi nao hawakuwa nyuma katika kueleza pambano hilo na jinsi imani yao ilivyo kwa bondia Mwakinyo.
Tinampei ni sparring partner wa Manny Pacquiao, amefanya sparring na Manny Pacquiao. Nafikiri nazungumza Manny Pacquiao ni bondia ambaye dunia nzima inamjua, ambao katika mabondia ambao amempa challenge Floyd Mayweather ni mmoja wapo, amempa challenge kubwa sana.
Mpinzani wa Mwakinyo Tinampay yeye anatarajiwa kuwasili nchini siku 10 kabla pambano hilo, lengo likiwa ni kuzoea mazingira ya pambano hilo. Ngumi zimerejea nyumbani. Azam TV ipo nanyi kuwaletea pambano hili kubwa la ngumi. Hizi ni ngumi zetu na hii ni TV yetu.
Naam, ni Florian Kaijage akisoma taarifa iliyotayarishwa na Rahabu Fredi. Lakini hata hivyo mwenzetu Pasco Kabombe amepita mtaani na kukutana na mashabiki wa ngumi. Hebu angalia mambo yalivyokuwa.
Tuko kwenye soko la Karume Ilala hapa jijini Dar es Salaam. Kama unavyojua, mipambano mikubwa ya ngumi inakuja kupitia Azam TV, ambapo siku ya tarehe 29 Mwakinyo atakuwa akipambana. Inasemekana anatoka kwenye kambi ya Manny Pacquiao.
Tunaomba Tanzania tarehe 29 mjitokeze hapo uwanja wa Uhuru, mwenetu wa Mwakinyo anapambana yani. Tunaomba ni mashabiki wengi mtokee, ule mwamba tunamkubali sana. Alafu mimi mwanangu namjua, mimi mwenyewe wa TA yani. Kina Mtango nini, Hamisi Mwakinyo nini, wote hao nawajua ni wanangu na nisharuka nao sana yani kwenye jimu hilo. Tunaomba Tanzania mjitokeze kwa nguvu.
Tarehe 29 kutakuwa kuna pambano la ndugu yetu Mwakinyo, Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo ili kuweza kumpa support ndugu yetu Mwakinyo, tutapenda sana sana tuwepo uwanjani kwa ajili ya kumpa support Mwakinyo na tumtakie kila laheri na tutajazana, ila tunaomba tujue na kiingilio mapema ili tuweze kujipanga kwa ajili ya kwenda kumuona ndugu yetu Mwakinyo kama Mtanzania mwenzetu, tuweze kumpa support Mwakinyo. Yaani nampenda Mwakinyo na namtakia kila laheri Mwakinyo. Mwakinyo oye! Tunakutakia kila laheri, tuko nyuma yako Mwakinyo. Piga ua huyo mtu, mkalisha mapema Mwakinyo, Mtanzania mwenzetu, tunakuombea kila laheri. Pambana sana Mwakinyo.
Tunafurahia Azam TV kuonesha pambano hili kwa watu wa Masumbwi. Wapenzi wote wa ngumi watakuwa na furaha kwa kuonesha, kwa sababu kuna wengine hawana viingilio. Tanga ndo ngumi zilikoanzia. Ukimwangalia Mwambea katoka Tanga, Rashid Matumla Tanga, Mwakinyo Tanga. Na Mwakinyo asingejulikana kucheza pambano lake la Uingereza, ndio limempaisha chati juu, ndo kuonekana.
Mwakinyo anapigana Dar es Salaam, anapigana na Mfilipino kutoka kambi ya Pacquiao.
Ndio. Yep. Yeah. Ndio.
Wewe kwako kwanza, kwa Mwakinyo kupigana pambano kubwa kama hili Tanzania, unalizungumziaje?
All right. Kwa Mwakinyo pambano kubwa kama hili hapo, kwa mimi binafsi inakuwa ni kama ni furaha kubwa sana. Kwanza kwa cha kwanza isitoshe kwamba ni kijana mwenzetu ambaye rika letu na napeperusha bendera yetu ya Tanzania, nampa big up, na isitoshe kwamba naweza nikazungumzia kwamba kwa marafiki, jamaa, ndugu na washauri na ninawaambia kwamba kama itawezekana watakuwa na chance tujumuike mjini Taifa, uwanja wa Uhuru.
Haya basi, mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, baadaye tukirejea tutaendelea tena na Mshikemshike Viwanjani. Naam, tumerejea tena katika makala ya Mshikemshike Viwanjani, bado uko nami Omar Katanga. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wamempongeza Mbwana Samatta anayechezea klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji ni baada ya kufunga bao dhidi ya Liverpool katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya mapema wiki hii.
Kwa kweli kama kuna mtu ambaye alifurahi baada ya kufungwa kwa goli lile, mimi ni mojawapo. Samatta ni kijana ambaye anajituma, ni kijana ambaye anaiweka Tanzania kwenye ramani popote pale anapokuwa anaenda kwenye michezo. Hasahau nchi yake kwa sababu anajituma akijua kwamba mgongoni kwangu kuna watu zaidi ya milioni 60.
Mbele ya goalkeeper bora, lakini mbele ya beki na captain bora wa dunia. Amefanya jambo kubwa sana katikati yao, umepigwa mpira wa kona, amefanikiwa Kuruka zaidi ya mwenzake na akapiga kichwa ambacho kiukweli alikipiga kiufundi sana.
Amepata nafasi ya kwanza kushinda goli ile kule Genk, lakini likakataliwa goli, lakini alivyoenda Anfield akashinda goli. Nini maana yake? Kwamba alikuwa na ndoto, alikuwa na uthubutu na Mwenyezi Mungu ameweza kutimiza ndoto yake. Lakini kama taifa, mimi nimeona sasa ni wakati mwafaka katika watu ambazo taifa anatakiwa wape medali za dhahabu Mbwana Samatta.
Naam, hukumu ya kesi aliyekuwa rais wa shirikisho la kandanda la Tanzania TFF Jamali Malinzi na wenzake watatu iliyokuwa isomwe leo Novemba 7 imeshindwa kusomwa kwa sababu hakimu aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo amehamishiwa katika sehemu nyingine. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Mapema wakili wa serikali kutoka TAKUKURU Pendo Temu amedai mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Kelvin Mwina kesi hiyo imekuja kwa ajili ya hukumu mbele ya hakimu Maira Kasonde, lakini wamepata taarifa kuwa amehamishwa, hivyo wanaomba mwongozo. Hakimu Mwina amedai kuwa ni kweli amepata uhamisho na taratibu za kumwezesha kuandika hukumu hiyo zimekamilika, hivyo imepangwa kutolewa Novemba 21 ya mwaka huu. Awali kesi hiyo ilikuja na mashtaka 30, lakini ilipofika katika hatua ya uamuzi kama washtakiwa wana kesi ya kujibu ama la, walipunguzwa mashtaka 10 kati ya 30 yaliyokuwa yakiwakabili baada ya jamhuri kushindwa kuonyesha kama washtakiwa wana kesi ya kujibu katika makosa hayo. Mahakama hiyo iliwakuta washtakiwa hao na kesi ya kujibu kwa mashtaka 20 yaliyobakia baada ya jamhuri kuonyesha kwamba wana kesi hiyo wajitetee wenyewe bila kuita mashahidi. Upande wa jamhuri katika kesi hiyo ulikuwa na mashahidi 15 na vielelezo 9. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mhasibu wa TFF Nsiande Mwanga, Celestine Mwesigwa na Flora Rawia ambao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 20 katika kesi ya jinai namba 213 ya mwaka 2017. Washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali yakiwemo kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na utakatishaji wa fedha dola za Kimarekani 173.335.
Naam, tuangalie taarifa pia nyingine kuhusiana na ushindi ulioipata timu ya usalama ya mkoani Manyara dhidi ya Toto Africans katika ligi daraja la kwanza umewafanya wawe na ari ya kujifua zaidi. Kikosi hicho kinatarajia kucheza dhidi ya Bulyanhulu ya Shinyanga Novemba 9 mwaka huu mjini Kahama. Helen Kaviche anayo taarifa zaidi.
Timu hiyo inayoshiriki ligi daraja la pili wakiwa katika mazoezi, baadhi ya wachezaji wa timu ya usalama wanasema pamoja na ushindi walioupata dhidi ya Toto African kutoka Mwanza, iliyoia vigumu kushinda kutokana na uchache wa wachezaji, huku kocha wa timu hiyo akiahidi kuongeza wachezaji na kufanya vizuri katika mechi inayofuata.
Nawaahidi wana Manyara ushindi, japokuwa mechi yetu itakuwa ngumu, itakuwa ni ugenini, ila tutajitahidi kadri ya uwezo wetu.
Ilituia vigumu sana kwa sababu tulicheza nusu kwa sababu ya leseni, ila tunashukuru Mungu kwamba viongozi wetu wameshafuatilia swala la leseni, hivyo tutacheza tukiwa kamili.
Imani viongozi wanafuatilia leseni zao, kwa sababu katika mechi ya kwanza tulicheza wachezaji wanane, lakini tunamshukuru Mungu wachezaji walipambana tukapata matokeo. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia tena uwezekano wachezaji wengine kuongezeka baada ya viongozi kufuatilia leseni zao. Na imani tunajiandaa hivi sasa kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kucheza na Bulyanhulu ya Shinyanga.
Mechi hiyo inatarajiwa kuchezwa Novemba 9 mjini Kahama katika uwanja wa National Stadium. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Naam, wanasema siku ya kufanyani miti yote huteleza. Je, imeshawahi kukutokea unakabidhiwa jukumu muhimu kwa ajili ya kuokoa jahazi, lakini badala yake ndio kwanza wewe unakuwa ni chanzo cha jambo lenyewe kuharibika? Karibu kijiweni ujionee mambo yalivyomkuta Hamisi Tambwe baada ya kupangwa asimame langoni kama golikipa.
Nilikuwa mkoani Burundi huko. Sasa nilikuwa kipa. Ngoja nikwambie, hiyo siku akaniambia ingia golini. Sasa kwa bahati mbaya nilikuwa naumwa, kuna vidude vinakuwa vina yani vipelepele hivi vingi vingi wangu.
Tete kwanga hiyo. Tete kwanga.
Huku kote kabisa nilikuwa naumwa vipele.
Tete kwanga hiyo.
Sasa wakaambia wewe leo unaingia golini, sijui sina nguvu, siwezi kimbia. Wewe baki tu golini pale. Nikabaki golini. Baki golini nikafanya vizuri kabisa hiyo siku. Mechi ya kufuatia wakanipiga magoli.
Ah.
Nikakimbizwa wangu.
Eh?
Nilikimbizwa.
Ulikimbizwa?
Nilikimbizwa hadi nyumbani. Unaona, hadi nyumbani. Kufika nyumbani nikatulia, nikasema hivi mpaka nipone ndio nitarudi uwanjani. Nikapona kabisa, nilikuwa na daka kweli, nilikuwa na daka kabisa miaka 10, 15 hivi. Ya miaka 16 hivi ndio nikasema acha niviache. Nikaenda center back.
Naam, ndivyo mambo yalivyokuwa namna hiyo. Mechi ya fainali ya klabu bingwa Amerika ya Kusini inayozikutanisha River Plate Argentina na Flamengo ya Brazil imehamishwa kutoka mji mkuu wa Chile Santiago na kuelekea mji wa Lima nchini Peru. Hii imetokana na maandamano yanayoendelea mjini Santiago, lakini mchezo huo unabaki ile Novemba 23. Uamuzi huo umefikiwa na shirikisho la soka la Amerika ya Kusini baada ya mazungumzo na wawakilishi wa klabu zote mbili. Mechi hii itachezwa siku 8 baada ya mapambano ya Brazil dhidi ya Argentina itakayoonyeshwa mubashara kupitia Azam Sports 2. Naam, mpaka kufikia hapo tuseme hatuna la ziada katika makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omar Katanga. Wote kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha makala haya tuseme hatuna la ziada hadi wakati mwingine, usiku mwema.